Rama Miladawa yuko wapi?
Huyu hapa.
Leo mbona uko mbali bwana?
Nipo, mic yangu iko hapa.
Ah, sijakuzoea hivyo.
Sheni mic kidogo.
Shusheni maiki kidogo.
Plus.
Mtanilisha.
Hapo.
Ahmed Ally.
Semaji kama umefurahi sana.
Ah, ngoja kwanza watu wakae sawa. Ah, hizo upo mwenyewe?
Ah, upokee simu zangu bwana. Poa.
Ni kweli, naziona. Naziona kaka. Nisiwe muongo.
Mimi nakupiga hapa hapa.
Nisiwe muongo, naziona kweli. Ehe, bismillah. Nani anaanza? Tuanze na mwanangu.
Mic jamani, mic.
Anayeuliza yuko wapi?
Sauti ya memo hiyo.
Ah. Ehe, mama unasemaje? Nani?
Hongereni kwa ushindi wa magoli 5-1 dhidi ya Pamba Jiji. Ulisema mchezo utakuwa mgumu, tumeona, lakini mmepambana, timu imepata ushindi.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Haikuwa kazi nyepesi hata kidogo. Kila mmoja anafahamu ugumu na ubora wa Pamba, lakini bahati mbaya sana wakaingia kwenye mfumo mapema tu na tukaanza kuwabutua. Goli tulipata la mapema, goli la Jean Charles Ahoua ndilo goli ambalo liliwanyong'onyeza Pamba Jiji na wakashindwa tena ku maintain ubora wao, na baada hapo Simba kawa anachomeka tu, akaingia la pili, la tatu hadi kufika bao la tano. Tunawapongeza wachezaji wetu kwa kuendelea kujituma. Ratiba ni ngumu, nyote mnafahamu, lakini vijana wetu wameendelea kuishi humo humo kwenye ratiba ngumu, na hali ya hewa hii leo kusema kweli imetusaidia pakubwa wachezaji kutopoteza nguvu. Nakumbuka mechi iliyopita dhidi ya JKT, jua lilikuwa kali na ikapelekea kipindi cha pili hasa timu kuwa down kweli kweli, lakini hii leo alhamdulillah kimvua kikawa kinapiga ikaendelea kuwapa wachezaji nguvu, na hatimaye nguvu tuliyoanza nayo kipindi cha kwanza ndiyo ambayo tumemaliza nayo kipindi cha pili. Shukran za kipekee kwa Jean Charles Ahoua kwa kufunga hat-trick hii leo, tumefurahi wana Simba. Lakini shukran nyingine tena kwa Leonel Ateba kwa kufunga magoli mawili, hasa goli lake la pili limekuwa ni goli bora sana, na nafikiri ni goli bora la msimu huu. Ni goli ambalo ametumia akili kubwa ya kimshambuliaji, ametumia maarifa ya hali ya juu mno, akamchungulia mlinda mlango wa Pamba Jiji na hatimaye akaweza kufunga goli kwenye engo ya mbali kweli kweli. Ukiangalia alikuwa na mali upande huu wa kushoto, lakini goli limekwenda kuingia upande wa kulia. Magoli kama hayo ungetegemea pengine uyaone kwenye mechi kama ya jana hivi pale Ufaransa, Paris, kwenye mechi ya Arsenal na PSG, ndio ungetegemea kuona magoli kama hayo. Lakini asante Mungu, magoli kama hayo unayaona Mwenge kwenye uwanja wa KMC, tena amefunga mchezaji wa Simba Leonel Ateba. Ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kujifaharisha sisi kama wana Simba. Mechi ya leo ni tofauti na mechi iliyopita dhidi ya Mashujaa ama dhidi ya JKT. Zile mechi nyingine ulikuwa unaangalia mechi kama upo kwenye rice cooker, yani muda wowote unaungua. Lakini mechi hii ya leo unatazama kama upo kwenye friji, yani unajisikia baridi, unajisikia raha mwanzo mwisho. Tumedominate, tumetawala mchezo na tumewafanya vibaya kweli kweli. Lakini kuna jambo moja zuri la kufurahisha ndani ya Simba ni kumuona SGR Joshua Mutale akirejea sasa kwenye ubora wake wa Power Dynamos. Na kwa hapa lazima tumpongeze Mwalimu Fadlu, yeye ndo mtu pekee ambaye hakumkatia tamaa Joshua Mutale. Wengi walishasema bana Joshua Mutale Tanzania imemkataa, lakini mwalimu aliendelea kumwamini, aliendelea kumpa nafasi, aliendelea kumpa moyo, alikaa na kuzungumza naye kama mtoto wake, na hatimaye Joshua Mutale ameweza kurejesha confidence yake. Leo ameanza katika mechi ya ligi kuu na kila mmoja ni shahidi unyama ambao ameufanya hii leo. Amecheza kushoto, amecheza kulia, amecheza katikati, amecheza kama playmaker, na kote alikocheza amefanya madhara makubwa kweli kweli. Penati ambayo tumeipata ya kwanza imetoka kwenye miguu yake yeye Joshua Mutale. Kwa kweli Joshua Mutale anazidi kutulipa imani ya kumvumilia. Hii ndiyo SGR yenyewe, masaa matatu da mpaka Dodoma. Na kuna watu kadri wanavyochelewa ndivyo anamkuta Joshua Mutale akiwa wa moto kweli kweli. Kuna zahama kubwa huko mbele.
Kwa hiyo unaweza ukasema psychologically yake mwalimu ameweza kuitengeneza vizuri.
Ya, kuna video moja tutashare baadaye. Mwalimu kamaliza mazoezi akakaa chini Na Joshua Mutale. Yani unajua ile father and son talk, yale mazungumzo ya baba na kijana wake, ndio wamekaa chini hapa hapa katika uwanja huu wa KMC, anazungumza naye. Na kwa nini mwalimu ameinvest muda kwa Joshua Mutale SGR? Kwa sababu anafahamu ubora aliokuwa nao. Kwa hiyo mwalimu aliamini ya kwamba nikimpa confidence huyu na kumuonesha kwamba ninamwamini atakuja kunilipa kitu kizuri. Na mwalimu amefanya hiyo kazi kwa ufanisi wa unajua Fadlu sio tu kocha, ni rafiki, ni mlezi, ni baba. Kwa hiyo anaifanya kazi yake kwa ubora wa hali ya juu mno, na ndio maana hii leo unamuona Joshua Mutale akiwa kwenye kiwango bora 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 kweli kweli.
Umemzungumzia pia Jean Charles Ahoua ambaye amefunga hat-trick kwenye mchezo wa leo na hat-trick yake ya kwanza kwenye ligi kuu kwa upande wake yeye.
Hivi ni ya kwanza eh?
Unazungumzaje ubora wake kwenye ya kwanza?
Ya pili eh? Ya kwanza eh? Okay.
Unazungumzaje ubora wake na kiwango chake kwenye mchezo wa leo? Na bado ni top scorer.
Yeah. Okay. Kwa mfungaji bora hivi sasa anayeongoza ni Jean Charles Ahoua. Wow.
Au wewe mahesabu yako anasemaje?
Na hesabu kaka, Simba hii ukihesabu utajichanganya tu.
Uhesabu.
Kwa sababu kila siku takwimu mpya. Hivi mmeshawahi kufanya utafiti hii ni tuzo ya ngapi ya man of the match anapata Jean Charles Ahoua? Hamjafanya utafiti eh? Hebu tuitafute, nadhani anawezekana akawa ndio mchezaji ambaye amepata tuzo nyingi za mchezaji bora wa mwezi, mchezaji bora wa mechi katika mechi ambazo tumecheza. Jean Charles Ahoua. Kuna formula mbili duniani. Kuna kula kuburudika na kula kushiba. Jean Charles Ahoua yeye anaishi kwenye formula namba 2 ya kula kushiba. Yaani ukimtazama Jean Charles Ahoua hautapata burudani yoyote kutoka kwake. Hawezi kuona vyenga, hawezi kuona makeke na madoido madoido, hautafurahi ukimtazama Jean Charles Ahoua, lakini utashiba ukimwangalia Jean Charles Ahoua kwa sababu atafunga kwenye kila mechi, ana uwezo wa kufunga. Ndio mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga penati, ana uwezo wa kufunga set play, ana uwezo wa kufunga faulo, ana uwezo wa kufunga kwa movement. Ni mchezaji ambaye amekamilika sana.